Ni kwamba tumepoteza mechi ya kwanza, bado tuna mechi nyingine nyumbani. Naamini mechi ilikuwa ni ngumu na kwa sababu Namibia inaonekana walitusoma sana kule all the way walivyokuja wamecheza. Sasa ni kazi ya mwalimu. Sisi kwa maana ya taasisi wajibu wetu ni kuwatengenezea logistics zote za safari waende wakacheze vizuri, na bahati nzuri matayarisho ya mechi ya pili tumeanza kuyafanya. Tayari tuna advance party wa kwetu ambaye yuko kule South Africa na anashirikiana na balozi na wenyeji wetu kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yote ili timu iweze kacheze vizuri mechi ya pili. Wanaondoka tarehe 21 kwa maana ya alfajiri kuamkia tarehe 21 kwa ajili ya mechi huko. Kwa hiyo kwa maana ya logistics zote za safari zimekaa vizuri. Kwa hiyo naamini mwalimu atafanya kazi, na nipende tu kusema kwamba bado naamini tuna kikosi bora pamoja na kwamba tumefungwa mechi ya leo. Kwa hiyo naamini mwalimu atafanyia kazi na Watanzania waendelee kusapoti vijana wao hawa mabinti wetu, wasiwavunje moyo kwa sababu tulikwenda kwenye mashindano ya COSAFA kusini ambako Namibia anatoka na tuliweza kushinda mechi zote na kurudi na vikombe. Kwa hiyo kwangu bado hainiogopeshi kwamba bado tunaweza tukapata matokeo na kwa maana ya timu yetu imechukua muda mrefu ikiwa kule South Africa. Kwa hiyo naamini kwamba bado mazingira kule South Africa ni rafiki, na bahati ambayo tumeipata sisi ni kama tunaenda kucheza kwenye neutral ground, kwa sababu mechi ya marudiano haichezwi Namibia, inachezwa South Africa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaendelea kuwa haina mwenyewe. Kwa mwisho wa siku niseme tu kwamba bado naamini kuna nafasi kubwa ya kuweza kuvuka kikwazo hichi cha Namibia kwa kupata ushindi wa zaidi ya goli 2 kule South Africa.
Kwa maneno ya wahenga kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi.
Ya, kwa sababu unaona kwamba hata leo pale walipokuwa wanaweza kucheza vizuri walikuwa wanatengeneza nafasi, lakini ndo mchezo wa mpira wa miguu, unaweza ukaona dakika moja kabla mechi haijaisha tumepoteza nafasi. Kwa hiyo sio kwamba timu imecheza kwenye kiwango kidogo sana kwa sababu imeweza kutengeneza baadhi ya nafasi. Kwa hiyo bado tunaamini sisi kama viongozi wa TFF kwamba tutaendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba timu yetu inacheza mechi ya pili ikiwa ina mazingira bora, na mwalimu yeye atafanya kazi yake ya ufundi kuona pale palipokuwa na makosa ayasawazishe, basi mwisho wa siku Watanzania wapate furaha. Tunakumbuka siku chache zilizopita hapa kati tumefungwa na Benin nyumbani, lakini tulienda ugenini tukaweza tukashinda. Kwa hiyo bado naamini kwenye mabinti hawa kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri zaidi kwenye mechi ya marudiano.